Ojijo, what's poppin' on? It's your boy Jumbo all the way from Man Media. Ujambo na karibu katika YouTube channel yetu ya Man Media, na leo katika The Countdown tutaenda kuangalia gharama ambazo zimeweza kutumika na nchi tofauti tofauti katika uandaaji wa FIFA World Cup kuanzia mwaka 1994 mpaka mwaka 2022. Na tukianza katika mwaka 1994, Marekani ndio alikuwa mwenyeji wa mashindano haya ambapo waliweza kutumia takriban dola za Kimarekani 0.5 bilioni, ambapo ni sawa na shilingi bilioni 117 kwa hela ya Tanzania. Na mwaka 1998 Ufaransa naye aliweza kuwa mwenyeji wa mashindano hayo ambayo aliweza kugharamikia kwa jumla ya dola bilioni 2.3 za Kimarekani, ambayo ni sawa na shilingi trilioni 5 na bilioni 416. Mnamo mwaka 2002 Japani naye alikuwa mwenyeji wa mashindano hayo na aliweza kugharamikia kwa takriban dola bilioni 7 za Kimarekani, ambayo ni sawa na shilingi trilioni 16 na bilioni 484 za Kitanzania. Mnamo mwaka 2006 Ujerumani naye aliweza kuandaa mashindano hayo na aliweza kuingia kosti ya shilingi bilioni 4.3 dola za Kimarekani, ambayo ni sawa na shilingi trilioni 10 na bilioni 126 kwa hela za Kitanzania. Mnamo mwaka 2010 South Africa naye aliweza kuwa mwenyeji wa mashindano hayo ya kombe la dunia na aliweza kutoboka kwa takriban dola bilioni 3.6 za Kimarekani, ambayo kwa hela ya Tanzania ilikuwa ni sawa na shilingi trilioni 8 na bilioni 477. Na mwaka 2014 Brazil naye aliweza kuandaa mashindano hayo ya kombe la dunia kwa jumla ya takriban dola bilioni 15, ambayo ni sawa na trilioni 35 na bilioni 400 za Kitanzania. Huku mwaka 2018 Russia aliweza kuandaa mashindano hayo kwa jumla ya dola bilioni 11.6, ambayo ni sawa na trilioni 27 na bilioni 376. Huku mwaka 2022 ambao ni mwaka jana tu, Qatar iliweza kuandaa mashindano hayo kwa takriban dola bilioni 220, ambayo ni sawa na trilioni 519 na bilioni 200. Sasa je, what if ikija kutokea na Tanzania na yenyewe akija kuwa mwenyeji wa kombe la dunia kuandaa mashindano hayo, unafikiri ni shilingi ngapi itaweza kutumika katika uandaaji wa mashindano hayo ya kombe la dunia? Na je, unafikiri itakuwa ni mwaka gani? Hayo yote usiache kutuandikia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, tukiwa tunapatikana kama Man Media, lakini hata hapa YouTube unaweza ukaacha komenti yako na kutueleza wewe unahisi ikija kutokea Tanzania akiandaa mashindano haya ya kombe la dunia atatumia shilingi ngapi? Kwa haya na mengineyo mengi, usiache pia kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia nikukumbushe The Countdown inaendelea kupewa nguvu na Obama Computer. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.